Moja kwa moja kutoka Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania ninakuletea Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari kemkem. Na tulionayo juma hili katika dawati letu la habari ni pamoja na mahafali ya 8 ya wainjilisti wanafunzi ya vunja rekodi. Mhariri wa gazeti la Sauti Kuu apata mwenzi wa maisha. Waumini waaswa kujitoa kuwasaidia wanafunzi walioko mashuleni na vyuoni. Katika habari za kimataifa, mhariri wa gazeti la Ishara za Nyakati afariki dunia. Na katika habari za muziki na maburudisho, kwaya ya vijana Mpanda Mjini yajitoa kuwabariki wengi. Uhali gani mtazamaji, na karibu sana katika Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari za kusisimua, matukio, mijadala, tafakuri pamoja na muziki. Na mimi ni Spora Mseli Molontalima nikiwa hapa Hope Media STU. Mahafali ya 8 ya vijana wainjilisti Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania imehitimisha wanafunzi wapatao 93. Katika huduma hiyo watu 100,000 walifikiwa na ujumbe wa neno la Mungu. Esther Mbwana ametuandalia taarifa zaidi.
Na ni vijana kabisa wazuri kwa mwonekano. Ndio wamefanya kazi ya Bwana. Ni kwa sababu tuna pambana kuweka ile mudi ya kawaida tuliyozoea, lakini basi nderemo, vifijo, vigelegele ndio ilikuwa saa yake kama ingekuwa tukio la katikati ya siku nyingine.
Vijana 93 walioshiriki programu maalum ya uinjilisti wakati wa likizo wamehitimu programu hiyo mapema mwisho wa wiki, huku mafanikio makubwa katika kuifanya kazi hiyo kuonekana kuliko miaka ya nyuma.
Hiyo ni programu maalum sana, ni sehemu ya masomo, ni sehemu ya mafunzo, mafunzo kwa vitendo ambayo yanahusiana na kazi ya uinjilisti wa vitabu, kuandaa wanafunzi kwa utumishi mbalimbali. Leo iweze kuwa sabato njema kwetu sisi sote, na kwa kweli tukubali kwamba sabato ya leo ni ya kisomi kisomi hivi, na ikiwezekana wewe unawezaje kubaki nyuma? Unaweza kuwa pia na wewe profesa ukawa dokta, na mojawapo ya njia ya kusaidia ni kupitia katika canvassing program ya wanafunzi. Bwana asifiwe.
Akizungumza katika mahafali hayo, mkurugenzi wa idara ya uchapishaji Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, Mchungaji John Robin Nyaibago, amesema vijana hao wamefanya kazi kubwa sana iliyoweka rekodi, na miongoni mwa vijana 49 wamepata udhamini wa kanisa kupitia idara ya uchapishaji.
Nianze kwa kusema tu ya kwamba mwaka huu umekuwa ni mwaka ambao Mungu ametutendea muujiza mkubwa sana kwa programu hii maarufu ambayo kwa kweli mwaka huu ni wa 8 tangu tulipoanzisha programu hii katika union yetu ya Kusini mwa Tanzania. Lakini naweza nikasema ya kwamba mwaka huu umekuwa wa tofauti ambao umeleta matokeo makubwa sana, huenda niseme kuliko miaka mingine iliyowahi kutokea. Pengine kwa muhtasari sana, nafurahi kukujulisha ya kwamba vijana hawa 92 wa kike na wa kiume ambao wameshiriki canvassing ya mwaka huu wameweza kusambaza machapisho yetu ya kanisa yapatayo 133,071. Mnasemaje? Ni machapisho mengi ambayo hatukuwahi kuyafanya wakati wowote uliopita. Lakini wamefikia watu waliofikiwa pia zaidi ya watu 100,000 waliofikiwa na ujumbe huu wa matumaini. Kwa namna ya pekee sana, ripoti za roho zilizoripotiwa kwa ajili ya wale waliobatizwa, mara nyingi ni vigumu kupata ripoti hii, lakini angalau ripoti inasema roho 46 Zimebatizwa kupitia katika huduma hii. Lakini jambo linalofurahisha sana ni kwamba programu hii inawapa vijana muda wa kuomba na kufanya kazi. Maombi yaliyoripotiwa kufanywa katika nyumba za watu ni takribani maombi 25,975. Lakini wamefanya masomo ya Biblia, kujifunza na wale wanaowahudumia, maana hao ni wainjilisti, si wauzaji tu wa vitabu. Wamehudumia watu katika masomo takribani 5,225. Mnasemaje? Lakini jambo lingine linalofurahisha sana, wametumia muda mwingi sana katika kufanya kazi. Kwa siku kijana alitakiwa afanye kazi kwa masaa 9, na masaa yaliyotumika ni 40,945. Na jambo linalofurahisha pia ni kwamba katika vijana hao 92 walioshiriki canvassing ya mwaka huu, vijana 49 miongoni mwao, sawa na asilimia takriban 53 hivi, wameingia katika dirisha la kupata scholarship ya kanisa kupitia katika idara hii ya uchapishaji. Jamani, si hapo tungesema amina kubwa? Ni kwa mara ya kwanza kabisa tunapata idadi hii ya vijana walioshiriki. Lakini zaidi ya hao vijana 8 miongoni mwao wameenda zaidi ya kufikia lengo lile lililokusudiwa, watapata kile tunachoita incentive maalum kwa kusambaza machapisho mengi zaidi huenda kuliko wengine, na hao wanapata 8 miongoni mwao, tutawaona baadaye.
Aidha, Mchungaji Nyaibago amewapongeza wasichana wote ambao wamefanikiwa kutimiza goli na kuingia katika udhamini wa masomo yao.
Pale tuna kikosi kingine maarufu sana. Hiki niseme maarufu sana, ni kikosi cha wainjilisti wa vitabu wanafunzi wa kike. Najua mle ndani wengine wameolewa, wengine bado wako available, ila usifanye engagement bila ruhusa. Tulikubaliana nao hayo, tunafahamiana sisi tuliokuwa kule. Lakini basi ukitaka kufanya engagement tafuta utaratibu, maana hao wamewekwa wakfu. Wa kike tulikuwa nao 14. Sorry, 13. Sorry. Tulikuwa nao 13 pale katika kikosi kile maarufu. Naomba msimame kile kikosi cha wakike kutoka Seki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nawaonyesha tu kidogo, lakini kwa mara ya kwanza nimeshuhudia muujiza. Na naomba niwe nasema mambo yangu maana muda hautanitosha. Nimeshuhudia muujiza mkubwa sana kwa kikosi cha wakike mwaka huu. Jamani, shangilieni. Wao wote tutawatangaza baadaye. Wote wote 13 wote wameingia kwenye dirisha la scholarship. Furu. Hakuna hata wakubaki. Halafu hata mshindi wa kwanza kabisa kwa union nzima anatokea kwa wasichana. Kumbe wasichana wanaweza. Jamani, shangilieni.
Naye mgeni rasmi wa mahafali hayo, Profesa Patrick Manu, ambaye ni makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Arusha, amewatia moyo vijana kuendelea kumtumikia Mungu kwa nyakati zote.
Graduates, muda mwingine mnaweza kuwa mmekata tamaa,
But note that
lakini angalia, zingatia,
where you feel he's not there,
unapodhani kwamba hayupo,
that is the time he's preparing
huo ndio wakati ambapo
to perform a miracle for you.
anaandaa muujiza kwa ajili yako,
And this miracle will happen to all of you one by one.
na miujiza hii itatokea kwa kila mmoja wetu.
The only thing
Kitu kimoja
is continue
ni tu kuendelea kumtumaini yeye.
to trust him. He's ever there.
Yeye yuko pale muda wote.
So when you feel things are hard for you,
Kwa hiyo unapofikiri na kuona kwamba mambo ni magumu kwako,
there's no money in the house, your marriage is not because of your problem, but somebody else's problem is going.
hakuna fedha nyumbani, ndoa yako ina matatizo mengi,
The children are going out.
watoto wanatoka nje,
These are trials
hayo ni majaribio
that God brings to you
Ni majaribio anayokuletea Mungu
to make you depend on him.
ili akufanye umtegemee yeye.
Never give up.
Usikate tamaa.
Hold on to him.
Nenda kwake.
Hold on to him.
Nenda kwake.
Hold on to him.
Hebu mshikilie.
Because he cared for you.
Wanafunzi hao wanaeleza walivyonufaika na kujiunga na programu hiyo ya pekee kwao na kuomba ushirikiano mkubwa kutoka kwa wachungaji wa mitaa.
Awali ya yote, tunafurahia kutoa shukrani zetu za dhati kwa Mungu muumbaji wetu ambaye alikuwa mwema kwetu tangu tulivyoanza huduma hii mwezi wa 7 mwaka 2021 hadi leo tarehe 16 mwezi wa 10 2021. Kwa unyenyekevu tunawaomba na kuwasihi wachungaji wa mitaa kutoa ushirikiano mkubwa katika kuiunga mkono huduma hii.
Mara ya kwanza kazi hii ya uinjilisti wa vitabu nimeshiriki mwaka 2018. Nimeshiriki mwaka 2018, ilikuwa kabla sijaelekea chuoni. Nilikuwa nimehitimu hapo masomo, lakini nilikuwa ninajiandaa kwenda kwa ngazi ya chuo kikuu. Na nimeweza kufanikiwa kujiunga na kazi hii. Niliifanya mwaka unaofuata ambao nilikuwa ndo nimeingia chuoni na wenyewe, ambao ilikuwa ni 2019. Mwaka 2020 nimeshiriki kazi hii, hata huu mwaka 2021 pia nimeweza kushiriki. Faida yake ya pekee sana ni kwamba kuna faida ya kulipiwa karo, yani unalipiwa ada endapo utakuwa umefikia magoli na malengo ambayo yameweza kuwekwa na Home Health Education Services ambao ni taasisi inayosimamia machapisho ndani ya kanisa. Kwa mwaka huu pia nimeweza kufikia malengo ambayo yameweza kuwekwa, na hivyo nimepokea ada ambayo itanisaidia pia kuweza kumalizia mwaka wangu huu ambao ni wa mwisho, ambao utakuwa ni mwaka 2021 2022. Kwa hiyo ninatambua inawezekana kijana mwenzangu upo nyumbani na wakati wa likizo huo unarudi tu unakaa nyumbani. Shauku yangu ni kwamba na wewe ujiunge katika kazi hii, kwa sababu itakufanya kuwa imara kiroho, itakufanya pia kuwa imara kiakili, hata kiuchumi pia, kwa sababu kuna kipato fulani ambacho utakuwa ukipata. Japokuwa sio first priority, lakini tunachotamani cha kwanza ni kuweza kufikia roho nyingi na kuweza kuziongoa.
Kwa Mungu akubariki sana kijana, na usipange kukosa hata kama programu hii mwaka huu haujaifanya, lakini pia ipo kila mwaka. Kwa hiyo panga kushiriki katika programu hii ya uinjilisti wa vitabu wanafunzi, itakujenga. Kuna vitu vingi utavipata. Wakati wengine wanazunguka mtaani hawajui wafanye nini, lakini Mungu tayari amekwisha kutupatia ajira. Ajira ipo kanisani. Ndio maana Mungu anasema ukinitumikia Baba atakuheshimu. Ni nani leo asiyopenda kuheshimiwa na Mungu wa mbinguni? Kila mtu anapenda kuheshimiwa na Mungu. Kwa kama unapenda kuheshimiwa na Mungu, hebu njoo umfanyie kazi Mungu na yeye atakulipa kwa wakati wake.
Programu hizi za uinjilisti wakati wa likizo kwa wanafunzi hufanyika kila mwaka, ambapo huu ni mwaka wa 8 tangu kuanza kufanyika, na kwa mwaka huu mwamko wa vijana hao kufikia malengo wanayowekewa umeongezeka na kufanya 52% kati ya wote kupata udhamini na masomo. Mapema katika programu hii, mkurugenzi wa idara ya uchapishaji Mchungaji Jonathan Bizerema akiambatana na viongozi wa majimbo wa idara hiyo walifanya ziara katika vituo vyote vya jimbo la Kusini mwa Tanzania, hali iliyowapelekea vijana hao kutiwa moyo katika kufanya kazi kwa bidii ili kufikia malengo waliowekewa. Nikiripoti kutoka Mbiu ya Kusini, ni mimi Esther Mbwana, STU.
Asante sana Esther Mbwana kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini, na hivi sasa tutupie macho habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari juma hili. Wito umetolewa kwa waumini wa kanisa kujitoa kuwasaidia wanafunzi vijana walio vyuoni na kutenga bajeti kuwasaidia katika matukio yao. Tupate taarifa zaidi.
Tuna washiriki wengi ambao hawajui tunapozungumzia chaplainsia tuna maana gani, na ni kina nani wanaohusika na chaplainsia, na ni kwa vipi sisi kama kanisa tunafanya kazi na chaplainsia. Kwa ujumla, tunaposema chaplainsia tuna maana wanafunzi wa Kiadventista tulio nao, japokuwa tunaanzia vyuo vya kati na vyuo vya juu, Lakini pia wanafunzi wetu wa sekondari nao wanahusika katika chaplainsia. Na eneo lingine la chaplainsia kando ya wanafunzi ni magereza. Magereza yote ambayo watu wamefungwa, basi sisi kama idara ya chaplainsia tunapaswa kwenda kutoa huduma katika magereza hayo. Eneo la tatu la chaplainsia ni hospitali, mahali ambapo hasa wagonjwa wamelazwa. Ni eneo letu la huduma ya chaplainsia, kuwatembelea wagonjwa, kuwafanyia counseling pamoja na kuomba nao na kuwatia moyo. Eneo lingine la chaplainsia ambalo kwa kweli Tanzania, huku kwetu Tanzania bado hatujafanikiwa kulingana na sera za nchi, ni majeshi. Upande wa majeshi yote yanaangukia kwenye chaplainsia. Yale mahanga wanayo kule wanakokaa kwenye mahanga na shughuli zao wanazozifanya za kijeshi bado ni eneo la chaplainsia, ndio sisi wajibu wetu kuwalea wanajeshi. Na eneo lingine la chaplainsia ambalo linahusika ni vikao vyote vya bunge. Vikao vyote vya bunge wanatakiwa wabunge kufanyiwa ibada, kufanyiwa maombi pamoja na counseling. Hiyo yote ni chaplainsia, ingawa katika sera za Tanzania bado hatujafika umbali huo. Kama wanavyotenga budget katika idara nyingine, mara nyingi chaplainsia inasahaulika. Chonde chonde, wachungaji wangu na wazee wa makanisa na viongozi, tengeni budget ya chaplainsia. Hawa vijana wana shughuli nyingi. Hawa vijana wakati mwingine wanahitaji kusaidiwa lesoni, wanakosa lesoni, maana ni wanafunzi, wengine hawana pesa kabisa lesoni. Hawa vijana wakati mwingine wana mahafali, graduation, na graduation ili ifanikiwe zinatakiwa fedha. Hawa vijana wakati mwingine wanafiwa, kama ambavyo vifo vinatokea kwa kila mmoja. Wanafiwa na baba yake nyumbani, anafiwa na mama yake au ndugu wa karibu, na ruhusa anapewa, lakini anashindwa kupata nauli ya kumsaidia aweze kufika kule. Hawa vijana wanatakiwa kuendesha majuma ya maombi, wanataka vile vitabu vya majuma ya maombi. Kwa hiyo hakuna namna tunaweza kuacha vijana wetu bila kuwatengea bajeti. Na kila kanisa lina chuo linachokilea, aidha ni chuo cha kati au ni chuo kikuu, ambapo kila wakati wakiwa na program lazima kanisa liwepo. Hilo ndio jambo la pili nataka kusema tena ya kwamba wakiwa na program zozote wasiache wanafanya wenyewe. Utasikia wana federation, utasikia wana makongamano, utasikia wana majuma ya maombi. Wasiache peke yao, tafadhali, chonde chonde. Kila wanachokifanya tunaomba makanisa mahalia yawe pamoja nao. Ukisikia wana juma la maombi, tutafurahi kusikia mzee wa kanisa naye ameenda. Ukisikia wana federation wamekutana pamoja, tutafurahi kuona mchungaji naye ameenda kwenye federation. Mara nyingi viongozi wa kanisa wanawaacha tu vijana wanafanya vitu vingi vikubwa, na likitokea jambo likiharibika, kanisa likiulizwa, hamtajua. Mkiwa pale ninyi kama viongozi wa kanisa ni rahisi kuwa mentor, kuangalia program zao, kujua ni mahali gani pa kuwasaidia. Na siku hizo wametokea watu wengine ambao ni offshoot wa kanisa, wanatumia hizo loophole. Wakiona vijana wamekusanyika, wakiangalia hakuna pastor, hakuna mzee wa kanisa, wanaomba vipindi, wanasema bwana, sisi tunafundisha unabii, na vijana wetu wanapenda sana unabii. Kwa hiyo kumbe maskini wanalishwa makapi. Kwa hiyo wito wangu, makanisa yawe jirani sana na wanafunzi, na mahali pengine tukipata nafasi kwenye magereza twende, tukipata nafasi kwenye mahospitali twende tukatoe huduma, tupeleke watu watoe huduma, maana kwa kweli huduma hizo zinahitajika na watu wanatiwa moyo na wafarijika na wanamtukuza Mungu kwa maisha yao wanayoishi duniani.
Mtazamaji, tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini. Mhariri wa gazeti la Sauti Kuu na mwandaaji wa habari za kimataifa katika Mbiu ya Kusini kwa sasa, Bibi Naetwe Kimweri Kanana amefunga ndoa katika kanisa la Unga Limited jijini Arusha mapema mwisho wa wiki. Ndoa hiyo iliongozwa na mkurugenzi wa vyombo vya habari vya kanisa, yani TAMC, na kuhudhuriwa na watumishi wengine. Tupate taarifa zaidi.
Awe msaidizi wa mwanaume. Hivyo basi, kwa moyo wangu wote na kwa roho yangu yote na kwa akili zangu zote, nitalifuata agizo hili la Mungu kwa furaha, ili niishi nawe, Elieneza, kama msaidizi wako.
Nitaongea ukweli kwa upendo, nitakutia moyo na kukuimarisha katika maisha ya imani. Sitaruhusu jua kuzama nikiwa na hasira.
Nami nitajitahidi jua lisizame nikiwa na donge moyoni. Nitakuonesha huruma na wema na kukusamehe hata 7 mara 70, kama Mungu anavyonisamehe mimi kila nikosapo, nawe pia unisamehe nikosapo.
Kweli mke wangu, kubwa zaidi, nitautafuta kwanza ufalme wa Mungu kuliko kitu kingine chochote. Ninaahidi kuiongoza maisha yetu katika maisha ya sala, imani na matumaini katika Kristo Yesu. Natambua kwamba mimi ni dhaifu, ila nitayaweza yote niliyokuahidi katika yeye anitiaye nguvu. Mpenzi wangu, u mzuri pia, wala ndani yako hamna hila.
Nitautafuta zaidi uzuri wa rohoni kwa kujipamba kwa utu wa ndani na kwa mwenendo mzuri. Nitakuwa na unyenyekevu katika roho, nikijua kwamba kufanya hivyo kuna thamani kubwa kwa Bwana. Ninakusihi sana tuheshimu sana ndoa yetu na kuyafanya malazi yawe safi.
Bibi harusi, midomo yako yadondosha asali, asali na maziwa vi chini ya ulimi wako, na harufu ya mavazi yako yapita manukato ya kila namna. Sitakuacha mpaka mauti itakapotutenga. Nahitaji neema ya Mungu ili niweze kutimiza yote niliyokuahidi. Bila kujali nini kitatokea mbele, nitakuwa mume mwaminifu na mwenye upendo mkuu kwako na yetu, mke wangu. I love you.
Amina.
Tuliyoahidiana hayawezekani kwa uwezo wetu pekee. Tuombe neema ya Kristo ituwezeshe kukua na kufikia ukamilifu wa tabia yake, ili udhaifu wa tabia zetu ufe kabisa. Elieneza, ninakuahidi uaminifu. I love you.
Amina.
Jamani, amina kubwa kwa maharusi.
Amina.
Hongera sana Bibi Naitwe Kimweri kwa maisha hayo mapya, na sisi tunakutakia kila laheri katika maisha ya ndoa. Na hivyo basi, mtazamaji, taarifa hii inatupeleka kivulini. Na juma hili chini ya kivuli tunapata nafasi ya kumsikia Mchungaji Joseph Dizombe, mkurugenzi wa idara ya vijana, akitupatia maboresho mbalimbali yaliyofanyika katika idara hiyo ya vijana. Mtazamaji wa Mbiu ya Kusini, karibu katika dakika chache za kivulini, ambapo leo niko naye Mchungaji Joseph Dizombe. Yeye ni mkurugenzi wa idara za vijana, muziki na chaplainsia katika jimbo kuu la Kusini mwa Tanzania la Waadventista wa Sabato. Na pamoja nami tutazungumza mambo mengi kuhusu idara hii, na leo tutajikita zaidi katika idara ya vijana. Karibu sana Pastor.
Nashukuru sana, asante sana.
Pole kwa majukumu.
Mungu ni mwema, tunamshukuru, tunaendelea vizuri.
Naam.
Yeah.
Pengine sasa ungetupitisha kwa uchache idara hii. Leo tumesema tutajikita kwenye idara ya vijana. Tuna idara zaidi ya moja.
Ndio. Ndio.
Katika idara hii ya vijana kwa mwaka huu vipi, maana tunaelekea mwisho sasa wa mwaka, imeendaje endaje? Yale ambayo kwa mmejipanga kuyafanya yamefanikiwa na kwa asilimia ngapi?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu. Nikiangalia ile itinerary tuliyokuwa nayo ya matukio tuliyopanga kuanzia Januari, karibu yote yamefanyika. Ni machache ambayo tumeahirisha kwa sababu ya COVID, lakini mengi naweza nikasema 90% yamefanyika. Tulipanga kuwa na juma la maombi la vijana tumefanya, matendo ya huruma tumefanya, mahubiri tumefanya, na mwezi wa 6 tulikuwa na kambi mbalimbali ambapo tulivisha pini na nishani, na tunategemea Disemba hii pia tutavisha pini na nishani kama tukio la mwisho la kufunga mwaka.
Mfungia mwaka.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri.
Hongereni sana.
Amina.
Amina. Naam, naamini kadri tunavyomaliza mwaka tunaenda kwa mwaka mwingine sasa kunakuwa na vitu vipya.
Yeah. Ndio. Ndio.
Pengine matazamio yenu sasa kutokana na yale ambayo mmeyafanya, mmeona hapa tulifaulu kwa kiasi fulani, hapa tulifeli pengine kwa sababu hizi na hizi.
Ndio.
Vipi sasa nyie matazamio yenu ya mbeleni na mapya ambayo tunatarajia katika idara ya vijana?
Aha. Kwa kweli matazamio yetu ya mbeleni mwaka unaokuja na hasa katika barabara ya miaka 5, tuna matumaini makubwa ya kufanya vitu vingi zaidi na kwa namna tofauti kadri ambavyo tumeelekezwa na viongozi wa division. Kwa hiyo yako mambo ambayo division wametu update au wametusaidia kuyajua mapema ambayo yanaonekana kama ndio barabara ambayo tutatembea katika miaka 5. Tulikuwa na kikao hivi karibuni na watu wa General Conference na wa division, na mimi naona nitumie nafasi hii kuwaeleza yale tunayotegemea kuyafanya yaliyozungumziwa.
Yaliyozungumziwa.
Cha kwanza tuliambiwa kwamba kazi inakuwa haraka, na hasa katika bara la Afrika. Wengi wanajitoa kumfuata Yesu, na katika hao wengi vijana ndio asilimia kubwa wanaojitoa kumfuata Yesu.
Amina.
Lakini pia tuliambiwa kuna uasi mkubwa. Vijana wengi wanaasi, hilo tumeambiwa kabisa, wanaasi sana.
Kwa hiyo licha ya kuwa ndio wengi wanaongoza kumpokea Yesu, lakini ndio wanaoongoza pia kwa kuasi.
Ndio wengi, lakini ndio wengi wanaoasi vijana. Yaani katika watu 6 mpaka 8, 6 mpaka 8, zaidi ya nusu ni vijana wanarudi nyuma.
Pengine na sababu inayozungumzwa kuwa hasa nini?
Sababu zinazozungumzwa ziko nyingi, lakini mojawapo ambayo pia inachangia kwa ukubwa, ya kwanza kabisa ni mivuto ya dunia. Siku hizi imekuwa mikubwa sana kiasi kwamba vijana wengi wamepoteza hamu ya mambo ya kiroho. Lakini cha pili, hawa waliomo kanisani pia hawashirikishwi katika kanisa, wanakaa tu idle na wanaona mili yao inachemka, wanatamani wafanye kitu. Kwa hiyo kwa kuwa kanisani hakuna loopholes za kutosha, wazee ndio wameatamia kazi. Kwa hiyo unasikia wanatoka nje huko, wanakuwa ma DJ, wanakuwa ni watu wanaoonyesha show kwenye mastage. Angalau kule wanajikuta wanatumika. Na hasa nchi za Ulaya na nchi za Magharibi, vijana wengi sana wamezamia huko, afadhali hata Afrika. Hilo ni jambo zuri kwamba kazi inapanuka na vijana wako wanafanya kazi vizuri. Wametupa mfano, kwa mfano ukienda Ethiopia, Ethiopia ilikuwa ni union moja, lakini sasa zimetoka mbili na ni union mbili, kuonyesha kwamba kazi inapanuka.
Kwa hiyo inaonyesha ambavyo kazi inaongezeka.
Wakatuambia pia habari ya Kenya. Kenya ni union mbili sasa. Kongo ndio ziko tatu, union tatu.
Maanake kwamba ongezeko pia limekuwa kubwa.
Imekuwa ni kubwa zaidi, watu wanafanya kazi na miongoni mwao ni vijana. Ukienda Tanzania, Tanzania ni union mbili, ni kwa sababu watu vijana wanafanya kazi wakishirikiana na makanisa. Kwa hiyo kazi ya Mungu inapanuka na tunamshukuru Mungu. Kuna kitu ambacho ni cha muhimu ambacho napenda ni wafahamishe, kinaitwa ICOR.
Mhm.
ICOR.
Icon.
ICOR maana yake ni Intergeneration Church of Refuge, ndio kirefu chake ICOR.
Mhm. Mm. Ambao kwa Kiswahili pengine kwa mtazamaji ambaye
Kwa mtazamaji wa Kiswahili nitajaribu kueleza, nitatoa maelezo jinsi maana yake nini.
okay. Mhm.
Hii ni program ya General Conference ambayo tulianza miaka michache tunapokaribia mwisho wa miaka hii mitano, lakini mwakani inakuja kwa mkazo mzito.
Mhm.
Ni program ya kuyafanya makanisa kuwa mahali pa makimbilio.
Mhm.
Ndio maana inaitwa Inter Church Inter Church Intergeneration of Church Refuge.
Icon. Mm. Mhm.
Ni
Mahali pa makimbilio.
yani hii program ni kwamba inabidi makanisa sasa yapafanye makanisa yao ndio mahali pa kukimbilia. Yaani vijana anaweza kwenda shuleni atamani kurudi kanisani. Anaweza kwenda kazini lakini anatamani Hata katikati ya juma natamani anakaa maeneo ya kanisa, maana makanisa lile eneo ndio ni mahali pa makimbilio. Kwa sababu huko duniani vijana wanakatishwa tamaa. Kuna corona inaendelea, changamoto kubwa. Kuna ukimwi inaendelea. Kuna tamaduni za magharibi zinawachanganya huko. Ziko programu nyingi za ibilisi ndio zimejaa huko. Sasa vijana wetu waende wapi? Wakija kanisani kuna boa, kumekaa tu kumenuna, hakuna kinachoendelea kizuri. Unajua vijana wanapenda vitu vizuri vya kanisa vinavyowavuta. Sasa ukikuta makanisa yetu yamefunga milango tangu alipofunguliwa Sabato, hakuna kinachoendelea. Kwa sasa waende wapi? Duniani kumeharibika, kanisani nako wanapoteza mwelekeo.
Oh, kama wanaenda wanapoteza mwelekeo.
Kwa hiyo sasa imefika mahali mkazo wa General Conference, tubadilishe makanisa yasiwe tu mahekalu, lakini tutengeneze program za kuwafanya vijana wavutwe kuja kanisani.
Yawe sehemu ya makimbilio.
Sio Sabato tu, wapende kuja hata Jumanne, hata Alhamisi. Kwa hiyo sasa inataka ubunifu kuwafanya vijana wapende kuja kanisani. Vijana wanapenda kuimba, wapewe fursa za kuimba hata katikati ya juma, waje waimbe. Vijana wanapenda kufanya magwaride, wanapenda michezo, mipira. Tutengeneze nyavu kwenye makanisa, mipira ya volleyball, mipira ya football.
Kufanya vijana waone kwamba wakihitaji kupumzika basi ni kanisani, wakihitaji kuimba ni kule.
Vijana wanakuja pale, tunaweka pale na bahati nzuri nafasi makanisa mengi na viwanja. Tutengeneze hivi vitu, ndio chambo cha kuwafanya vijana wapende kuja kanisani. Tena wanawalika na wenzao, alafu wakija mnakuwa na vile vijizuu vile, wanagawa kwa wenzao, wanagawa kwa wenzao.
Vijizuri. Ina ukarimu kwa
Tuanzishe mijadala makanisani. Vijana wana tabu sana mambo ya mahusiano. Hizo topic wanazipenda sana, mahusiano, namna gani mahusiano, mipaka ya mahusiano kati ya wana wa kike na wa kiume ni ipi? Vitu vikianzishwa kama hivi wanapenda, eh? Nikitaka kuoa hivi, je, ni mpaka nifike umri gani? Na sasa ninaanzaje mambo haya? Hivi vitu vikianzishwa na michezo ikawepo na mafundisho na tracks zinagawiwa, halafu magwaride wanapenda, utakuta vijana saa zote wapo kanisani.
Wamejaa kanisani na pengine ndio vina.
Kila siku ukija Jumanne unakuta wamo.
Naam, tukiwa tumerejea hapo katika hiyo programu mpya, sasa inategemewa kuanza kufanya kazi lini na inafanyaje? Kuna mkazo gani ambao au nguvu gani ya ziada kutoka pengine kwa Union Conference kuhakikisha sasa makanisa yanaenda kufanya hicho kitu?
Kitu cha kwanza tukipata vitu kama hivi tunakaa na wakurugenzi. Kwa mfano tarehe 27 nitakaa na wakurugenzi wote. Kwa hiyo wakishaipata hii dhana wakurugenzi vizuri na mkazo tulionao, wao watakaporudi sasa wanashare na maofisa wa conference. Alafu baada ya hapo hii program wana share na wachungaji wa mitaa na wazee wa makanisa. Basi sasa inabaki utekelezaji. In fact tumeanza kuizungumza lakini haijaonyesha bado, lakini sasa hivi makanisa wanataka tuone viwanja vya michezo, tuone wametengeneza vijiwe, vijana wakija wanakaa hapa wanabadilishana mawazo.
Na ni jambo ambalo
Unaona?
linafuatiliwa kwa mkazo.
Kwa General Conference imelikaza na tutalifuatilia sana. ICO kupafanya kanisa kuwa mahali pa makimbilio kwa vijana.
Iwe sehemu ya makimbilio.
Tutawaokoa vijana. Vinginevyo tukiacha tu wakisali ibada hawarudi tena, changamoto huko duniani ni kubwa, wanapotea.
Naam, pengine mkurugenzi, kwa leo tuishie hapa.
Yes.
Inatuandaa kuwa na siku nyingine ya mwendelezo wa kuona kile ambacho mmejipanga katika mrejesho ya mikutano hii ambayo mmeifanya kutoka Conference Kuu ya Ulimwengu.
Ndio. Sawa sawa. Nashukuru sana.
Naam. Mtazamaji wa Mbiu ya Kusini, kwa juma hili tunaishia hapa. Kama nilivyokuambia tangu awali, tumekuwa naye mchungaji Joseph Lizombe ambaye ni mkurugenzi wa idara ya vijana, muziki na chaplainsia katika Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Tumeanza kwa uchache, anayo mambo mengi. Na hivyo basi nikualike juma lijalo uendelee kufuatana pamoja nami katika dakika hizi chache za kivulini, ambapo tutaendelea na sehemu nyingine ya pili kutazama na kusikia mipango mikubwa hiyo ambayo inaelekezwa kwa vijana. Na mtazamaji, ninaamini umesikia mengi ambayo yanahitaji kufanyiwa kazi, na basi tutaendelea juma lijalo katika sehemu ya pili ya mazungumzo hayo.
Tunakwenda kwa mapumziko mafupi. Tukirejea tutapata nafasi ya kuisikia sauti ya mchungaji na tutakuwa naye Mchungaji Mark Warwa Marekana, mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Ni hapa hapa ndani ya Mbiu ya Kusini, na mimi ni Spora Mseli Molontalima. Tafadhali endelea kubaki pamoja nasi.
Ulimwengu umegubikwa na msukosuko na hali ya mashaka mashaka. Hauna matumaini ulimwengu wote, kila mahali, kila kona ya dunia. Habari zinazojaza ulimwengu ni zile za kuvunja moyo peke yake. Matukio yanayotokea katika uso wa dunia hakuna lenye matumaini hata moja. Hujakaa sawa mlipuko wa Ebola, watu wanasema tutaponaje? Hujakaa sawa homa ya bonde la ufa, hujakaa sawa korona, hujakaa sawa ugaidi, hujakaa sawa nzige wa jangwani. Yaani kila siku kuna mambo ambayo dunia inakuwa na wasiwasi. Mtu mmoja alinipigia simu juzi akasema, mbona dunia tena sio mahali pa kuishi? Tufanyaje mchungaji? Mbona nimekata tamaa ya kuishi? Mimi nikamsomea Luka 21, lile fungu ambalo nilimsomea na mimi nataka kulisoma hapa, fungu la 25. Tena kutakuwa na ishara katika jua na katika mwezi na katika nyota na katika nchi dhiki ya mataifa, wakishangaa kwa uvumi wa bahari na msukosuko wake, watu wakivunjika nini? Watu wakivunjika nini? Mioyo. Nini kinawavunja mioyo? Mafuriko, taarifa ya mafuriko, mabadiliko ya tabia nchi, ukame, hujakaa sawa nzige, hujakaa sawa korona, hujakaa sawa homa ya bonde la homa ya mafua ya ndege, hujakaa sawa sijui kuna ugaidi. Yani ukiangalia vyombo vya habari, magazeti duniani, ni vitu vya kuvunja mioyo. Anasema watu wakivunjika mioyo kwa hofu na kwa kutazamia mambo yatakayoupata ulimwengu kila kona. Sasa wachungaji, sikilizeni habari njema. Yeye anasema katika kuenenda kwenu pelekeni habari njema. Ulimwengu hauhitaji tena habari mbaya, zimetosha nyingi mno. Sasa kama dunia inalia na kanisa nalo lilie na wachungaji nao walie, kazi ya wachungaji ni kupeleka habari njema kwa dunia, habari yenye matumaini. Anasemaje fungu linalomalizikia katika hapo fungu la 28? Anasema basi mambo hayo yaanzapo kutokea, ninyi fanyeni nini? Ninyi fanyeni nini?
Lieni, ombolezeni, mfanye nini? Changamkeni mkaviinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia. Sisi kazi yetu ya kanisa na kazi ya mchungaji ni kupeleka matumaini kwa ulimwengu usio na matumaini, kupeleka hali ya ulimwengu unao bwaya bwaya. Isaya anasema ulimwengu unalewalewa kama nini? Mlevi, unaonekana hauwezi kusimama. Kwa hiyo wachungaji, mna kazi kubwa katikati ya vurugu za dunia, watu wakilia kwa homa ya bonde la ufa, homa ya mafua ya ndege, homa ya vita, wakilia na masukosuko, homa ya korona, wakilia na kila aina ya vitu vya kuvunja moyo, dhiki ya mataifa.
Tumerejea mtazamaji, lakini kabla ya kusonga zaidi, hebu tujikumbushe yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Mahafali ya 8 ya wainjilisti wanafunzi yavunja rekodi. Mhariri wa gazeti la Sauti Kuu apata mwenzi wa maisha. Waumini waaswa kujitoa kuwasaidia wanafunzi walioko mashuleni na vyuoni. Katika habari za kimataifa, mhariri wa gazeti la Ishara za Nyakati afariki dunia. Na katika habari za muziki na maburudisho, kwaya ya vijana Mpanda mjini yajitoa kuwabariki wengi. Na mtazamaji, tunazidi kusonga mbele katika Mbiu ya Kusini na hivi sasa tuangazie habari za kimataifa. Mhariri wa zamani wa jarida la Ishara za Nyakati, Melvin Moore, amefariki dunia mapema Septemba 27 akiwa na miaka 84. Melvin alikuwa mtetezi hodari wa kibiblia na msomi mwenye kipawa maalum cha kuchochea fikra za watu kuelekea kwenye ukweli wa milele. Jacqueline Kimbute ametuandalia taarifa zaidi.
Marvin Leroy Moore, the former editor of Signs of the Times, died on September 27 at his home in Caldwell, Idaho, with his wife.
Mhariri wa zamani wa jarida la Ishara za Nyakati, Marvin Moore, alifariki mnamo Septemba 27 nyumbani kwake huko Caldwell, Idaho na mkewe Lois pembeni yake akiwa na umri wa miaka 84. Moore alihudhuria semina ya kitheolojia ya Waadventista iliyoko Chuo Kikuu cha Wasabato cha Washington ambacho kwa sasa ni Chuo Kikuu cha Wasabato Washington huko Maryland.
Book, Trial by Fire.
Katika kuboresha ujuzi wake wa uandishi, Moore alihudhuria Chuo Kikuu cha Texas huko Dallas akipata digrii ya uzamili katika uandishi wa ubunifu. Moore mwaka 1974 alianza kufanya kazi kama mwandishi wa kujitegemea na kuchapisha kitabu chake cha kwanza kiitwacho Akijaribiwa na Moto na mkusanyiko wa hadithi juu ya ushujaa. Na mwaka 1985 alipewa kazi yake ya ndoto katika chama cha uchapishaji vyombo vya habari vya Pasifiki na ambapo alihudumu kwa jumla ya miaka 36 na kama mhariri wa vitabu na miaka 27 iliyopita kama mhariri wa jarida la Ishara za Nyakati. Aidha, Mchungaji Ted Wilson, rais wa Konferensi Kuu ya Wasabato Ulimwenguni, alisema Marvin alikuwa mtetezi hodari wa ukweli wa Biblia wa Mungu na kama msomi alikuwa na kipawa maalum katika kuchochea fikra za watu kuelekea ukweli wa milele.
Asante sana Jacqueline Kimbute kwa taarifa hiyo ya kimataifa. Na hivyo basi tunapata nafasi ya kutazama habari za muziki na maburudisho. Na juma hili katika Mbiu ya Kusini, habari za maburudisho zinakujia kutoka jimbo dogo la Ziwa Tanganyika, ambapo kwaya ya vijana Mpanda wataeleza namna ambavyo wamekuwa wakimtumikia Mungu kupitia uimbaji.
Naitwa Emmanuel Matias, ni mwalimu wa kwaya ya vijana Mpanda mjini iliyoko katika mkoa wa Katavi, jimbo la Ziwa Tanganyika. Kwaya hii ina walimu wawili ambayo ni mimi Emmanuel Matias pamoja na Siri Mzava. Na tunamshukuru Mungu ametujalia kwa mwaka huu tumepata mafanikio ya kurekodi Audio moja yenye nyimbo 10. Lakini pia tunayo malengo ambayo tumekusudia kumfanyia Mungu kazi, hii ikiwa ni pamoja na kurekodi hiyo audio yenye nyimbo 10 ambayo tunamshukuru Mungu tumefanikiwa, audio iko mbioni kutoka. Lakini pia tunapanga, tuna lengo la kutoa video ambayo hiyo video tunaamini kwamba itawafikia watu wengi kulingana pia na muonekano wa kisasa watu wanavyopendelea, ili kwamba injili ikaweze kufika kwa wote. Lakini pia tunazo changamoto katika kwaya yetu, ambayo changamoto kubwa ambayo inatukumba sisi wanakwaya ni kwamba wanakwaya wengi ni wanafunzi, lakini pia wanakwaya wengi ni wakulima. Sasa kutokana na hivyo kuna changamoto kubwa sana katika mazoezi. Hivyo tumeendelea kuwatembelea hao wanakwaya kwa maana ya kwamba kuwaona ili kwamba waweze kumtolea Mungu muda wao kwa ajili ya kumwimbia, ili iwe ni kama ni sehemu yao ya uinjilisti. Napenda kutoa wito kwa waimbaji kwamba tumtolee Mungu muda wetu. Mibaraka mingi tutaipata, lakini nyimbo zinakwenda mbali tusivyoelewa. Hivyo basi tuendelee, kama mtu umepewa talanta, hebu ona ni muhimu sasa wewe kutoa muda wako Mungu aliyokujalia kuishi hapa duniani kwa ajili ya kumtukuza Mungu kwa njia ya sauti.
Kwa jina naitwa Suzana Jonas, ni mwimbaji wa kwaya hii ya vijana Mpanda Mjini. Mimi ni mwanakwaya wa Sauti ya Pili na pia napenda uimbaji. Na kitu ambacho kinanivutia sana katika uimbaji, najua ni kalama yangu au ni talanta yangu ambayo Mungu amenipatia. Kwa hiyo napenda uimbaji, maana kwanza unanitolea mawazo ninavyokuwa na msongo, napopata kuimba nikisikiliza nyimbo nafarijika. Kwaya hii ya vijana ya Mpanda Mjini nimeanza kuimba mwaka 2018. Nakumbuka tulianza na watu 8 katika kwaya hii ya vijana, lakini mpaka sasa tupo wanakwaya 22. Naona namna ya mafanikio, namna tulipoanza mpaka sasa tulipofikia kuna mafanikio, japo kuna changamoto mbalimbali ambazo zimetokea katika kwaya hii, lakini tunamshukuru Mungu kwa hatua ambayo tumefikia sasa. Mimi najishughulisha na kilimo, nalima mahindi, karanga, na pia lakini katika shughuli hizo za kilimo natenga muda maalum kwa ajili ya kupata muda wa kuimba. Napenda nitoe wito kwa watazamaji wanaotutazama. Ningependa kuwahamasisha au kuwasihi wale wote wenye karama ya uimbaji watoe muda wao kwa ajili ya kumwimbia Bwana, maana kuimba ni kitu ambacho hata mbinguni tutakapofika tutaimba mbele za Bwana.
Asante sana Mchungaji Harun Kikiwa kwa taarifa hiyo kutoka Mpanda. Na hivyo basi tunaelekea mwisho wa taarifa yetu ya habari. Lakini kabla ya kumaliza, hebu tusugue vichwa kwa kutazama katuni hii ya Kingo ya msanii James Gayo tulioipata katika gazeti letu la Sauti Kuu. Naam, yafuatayo ni maoni ya watu mbalimbali kuhusu katuni tulioitazama, na nikianza na maoni yake Juma Emmanuel. Yeye anasema kukimbia tatizo sio kutatua tatizo. Lakini maoni yake Agustino Ndola akiwa Tegeta jijini Dar es Salaam anasema unapoanzisha jambo likazanie mpaka likamilike, na ukishindwa tafuta mtu mwingine mwenye hekima akusaidie ili litimie. Ukikimbia tatizo huwezi kutatua tatizo. Lakini maoni yake Opanga Opanga, yeye anasema haraka haraka haina baraka. Yeye ni kutoka huko Kahama. Nawe pia mtazamaji waweza kutoa maoni yako kuhusu katuni zetu zinazotoka katika gazeti letu la Sauti Kuu kwa kununua nakala yako kila Alhamis au kututembelea katika kurasa zetu za mtandaoni. Hivyo basi kutoka hapa Hope Media STU hatuna la ziada. Umekuwa nami Spora Mseli Molontalima nikikushukuru sana kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea taarifa hizi. Na tunamaliza Mbiu ya Kusini na Mwangwi wa Zaburi. Mashairi yake haya Mchungaji Christopher Mwashinga yanayoletwa kwetu naye Mchungaji Mbuti Kusekwa. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vyote vinavyoendelea na Bwana akubariki. Panapo majaliwa tukutane tena juma lijalo katika wasaa wa Mbiu ya Kusini.
Shairi hili linaitwa Habari Njema, limeandikwa na Mchungaji Christopher Mwashinga. Linasema hivi: leo nimerudi tena, natamani kusikia mambo yale ya maana, yale uloniambia kumuhusu Yesu Bwana, yeye aliyetufia. Sema usiache, sema sijachoka kusikia. Moyo unaburudika kila ninaposikia, furaha inafurika, roho inashangilia. Habari hizi hakika njema kupindukia. Sema usiache, sema sijachoka kusikia. Usiku pia mchana siachi kufikiria jinsi Yesu wetu Bwana anavyotuvumilia. Wazee pia vijana, wokovu kutupatia. Sema usiache, sema sijachoka kusikia. Kwamba tulio waovu, tuliopotea njia, bure twapewa wokovu bila bei kulipia. Hata wetu uchovu mbali mbali anatulipia. Sema usiache, sema sijachoka kusikia. Dhambi tukiziungama kisha kuziachia, yeye amekwisha sema atatusamehe pia, atatuosha salama marashi tatu mwagia. Sema usiache, sema sijachoka kusikia. Kweli hizi habari njema kuzisimulia, zinaondoa hatari, hofu kuzisikia. Moyo wangu sasa shwari, amani imetulia. Sema usiache, sema sijachoka kusikia. Neema ya ajabu ile alotupatia, kwa upendo na adabu tupate mtumikia. Barabara za dhahabu mji tupate ingia. Sema usiache, sema sijachoka kusikia. Tuishi naye milele mbingu alotuandalia, pasipo na makelele ya watu wanaolia, bali ni vigelegele mji tupate ingia. Sema usiache, sema sijachoka kusikia. Bwana akubariki sana. Basi tuwe tayari kwenda kuhubiri Injili kwa sababu watu wako tayari kuzisikia.
Mungu akubariki sana.